Ili wanipeleke hadi mbinguni, nikaona Yesu na macho,
And the angels were sent to me to take me to heaven to see Jesus.
na Yesu akakuja akaniokoa kutoka kwa mikono wa shetani,
And Jesus came and saved me from the hands of the devil.
ambao shetani alikuwa amekuja
That the devil had come,
ili aweze, yule mkuu wa shetani
the leader of the devil, he came
akakuja kunilaki.
to welcome me.
Lakini wakati alikuja kunilaki,
By the time he came to welcome me, three angels came,
malaika watatu wakakuja na mashua,
and they came, they had sword.
ambao malaika mmoja ni Mikaeli,
That one of the angels and
akamwonyesha yule shetani sword, akamwambia, huyu sio mtu wenu,
and showed the devil the sword, and he told me that this is not your person.
huyu ni mtu wetu, kwa hiyo wachana naye.
He is one of us. And now leave him.
Shetani hakung'ang'ana, walirudi makwao, lakini kile nilionyeshwa,
The devil did not struggle. They went their own place. But what I was shown,
wale malaika walinipitisha kwenye lango la ziwa la moto,
the angels took me from the fire, from the door to the fire.
wakaniambia hii ndio ziwa la moto.
And they told me this is the hell of fire.
Neno la mwisho niliyofanyiwa mbinguni,
The last thing that God did to me,
nilipewa shamba
I was given a land
iliyojawa na nyasi nzuri green,
that was full of green grass,
lakini haikuwa na nyumba.
but had no house.
Neno la mwisho niliyoambiwa nikiwa mbinguni,
The last thing I was told while in heaven,
hii ni shamba yako
this is your land
na haina chochote.
and has nothing.
Fanya bidii
That put in more effort
ujenge nyumba, usije ukaishi.
and build a house, that you may not live out.
Na malaika wakaniwacha.
And the angel left me.
Praise the living God. Hiyo ndio thibitisho.
That's the indication
Huo ninathibitisha kwamba kuna Mungu,
that usually gets that can tell me that this there is God.
na huo ninathibitisha ni kuna Mungu.
And it testifies that I am God.
Wakati ninamuita Mungu na anaitika.
Time I call unto God, He responds.
Wakati nimeona Mungu akitenda,
The time I've seen God doing,
nilipokuwa nikitumwa nikiogopa,
while I was fearing,
na wakati nilipokuja Bwana alitumana msaada ili nisiendelee kukuja na lile baskili,
and the time I came, the Lord sent help, that I will not continue coming with the bicycle.
akabadilisha hali.
He changed the situation.
Wapendwa wa Yesu, kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu mbinguni.
Brethren of Jesus, there is God in heaven. There is God in heaven.
Nataka nikwambie, hata kama uko hapa umechanganyikiwa, kile nataka ujue, mimi ninakuhakikishia ya kwamba kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu mbinguni.
I want to tell you, even if you are here, you are confused, I want you to know that I am assuring that there is God in heaven. There is God in heaven. There is God in heaven.
Praise the living God.
Amen.
Yeye kama umekuwa ukienda makanisani
Maybe you have been going to church and you have not seen God.
lakini haujaona Mungu, wewe ni kama Isaia
That you are like Isaiah, who went to church from chapter 1 to chapter 6.
aliyeenda kanisani from chapter number 1 to chapter number 6, akawa anaenda kanisani lakini kukawa na kizuizi.
He used to go to church, but there was a hindrance.
Anaenda kanisani lakini anateseka.
He's going to church, but he suffered.
Anaenda kanisani lakini kuna Uzia amemzuia asione mbingu la Bwana, asione Mungu.
He's going to church, but there is Uzziah who is preventing him. He may not see the heavens of God. He may not see God.
Lakini chapter number 6, Uzia alipokufa,
But in chapter 6, when Uzziah died,
Isaia aliona Mungu.
Isaiah saw God.
Isaia aliona Mungu.
Isaiah saw God.
Mpendwa wa Yesu, nataka nikwambie,
Brethren of Jesus, I want to tell you,
Isaia akufe, Uzia akufe, Uzia akufe, Uzia akufe, Uzia ndani yako akufe.
that Uzziah must die. Uzziah must die. Uzziah must die. Uzziah must die. Uzziah in you must die.
Haleluya!
Amen.
Kuna maroho ambao ni mauzia ndani ya maisha yako, wamezuia your promotion, wamezuia your destiny ili asifaulu, wamezuia
There are spirits that they are like Uzziah in your life. They are preventing your promotion. They are preventing your destiny that it may not be. They are preventing
utajiri wako.
your riches.
Isaia anasema
Isaiah is saying, when Uzziah died, I saw God.
Uzia alipokufa, Nilimwona Mungu. Nilimwona Mungu.
I saw God.
Uzia alipokufa, nilimwona Mungu.
When Uzziah died, I saw God.
Hiyo ndio siku ya leo.
That's why today, do not be silent.
Usinyamaze. Isaya hakunyamaza.
Isaiah did not keep quiet.
Aliendelea kusema, sitanyamaza, sitanyamaza mpaka haki yangu yaweze kupatikana.
He continued saying, I will not be silent. I will not keep quiet until my righteousness is fulfilled. I will not be silent until my
Sitanyamaza hadi mambo yangu yaweze kutimizwa.
complete.
Somebody clap for Jesus. Give your neighbor a high five. Mwambie usinyamaze.
Tell him, do not be quiet.
Mwambie mwenzako usinyamaze.
Tell your neighbor, do not be quiet.
Hadi usaidie Uzia akufe.
Until Uzziah dies.
Kuna mambo yaliharibu maisha yako,
There are things that